Ambayo nimewaiteni kuweza kunisikiliza. Mimi naitwa Godlisten Malisa, ni mwanachama. Leo nazungumza hapa kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mmoja kati ya wanachama vijana lakini waandamizi wa chama, na nimekuwa mwanachama kwa miaka 18. Kadi yangu nimekata mwaka 2007 nikiwa kijana wa kidato cha 5. Kwa hiyo ninawakaribisha kwa machache ambayo tutakwenda kuyazungumza. Kama tunavyofahamu, kumekuwa na joto la kisiasa ndani ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, kwa maana Chadema, na joto hili limechagizwa na uchaguzi mkuu wa chama ambao unatarajia kufanyika tarehe 21 mwezi Januari mwaka huu. Na hii inaonyesha kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeibua mjadala mkubwa kwenye tasnia na medani ya siasa kwenye nchi yetu kwa sasa kuliko vyama vingi ikiwemo hata Chama cha Mapinduzi. Mfano rahisi ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimeitisha mkutano mkuu tarehe 17 ya mwezi huu kwa ajili ya kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama taifa, lakini habari hiyo haijapewa uzito kama ambavyo habari ya Chadema inapewa uzito na uchaguzi wake. Lakini Chama cha Wananchi CUF kilifanya uchaguzi mwezi Disemba mwaka huu, lakini nafikiri habari ile haikupewa uzito mkubwa kama ambavyo habari ya uchaguzi wa Chadema imepewa uzito. Na hii ni kwa sababu pia hii inaonyesha imani ya wananchi kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ndio maana wanafuatilia kwa ukaribu sana. Niliwahi kumtania rafiki yangu mmoja yuko CUF kwamba mlifanya uchaguzi mkuu wa chama chenu, lakini huenda hata baadhi ya wanachama wa CUF hawakujua kama chama chao kilikuwa kwenye uchaguzi. Lakini sasa hivi Chadema tunaenda kwenye uchaguzi, sio tu kwamba wanachadema ndio wanafuatilia kwa karibu, wanafuatilia watu wote, kwa maana ya hata wasio na vyama, CCM, hata wasio na vyama. Kwa hiyo hii kwetu tunaliona ni jambo kubwa na ni jambo ambalo limeipa CCM likizo kwa muda. Leo hii CCM hata wakisema wanafanya jambo, bado attention ile haiwezi kuwa kubwa kama ambavyo kwenye uchaguzi wa Chadema. Ni wazi na dhahiri kwamba uchaguzi wetu huu umeibua mijadala katika makundi mbalimbali ya kijamii na unajadiliwa katika vyombo vya habari, katika nyumba za ibada, katika vyombo vya usafiri, watu wakipanda daladala, discussions zinazofanywa kwenye mwendo kasi ni kuhusu uchaguzi wa Chadema. Uchaguzi unajadiliwa pia katika taasisi za elimu. Kwa wanafunzi wanaosoma mashuleni, sekondari na hata vyuoni, wanajadili kuhusu uchaguzi wa Chadema. Na kuna baadhi ya vyuo wanafunzi wanapewa assignment kuhusiana na uchaguzi huu wa Chadema. Lakini hata kwenye kumbi za starehe, maeneo mbalimbali, mahospitalini, kuna watu ni wagonjwa wamelazwa hospitalini, lakini wanafuatilia kujua ni kitu gani kinaendelea kwenye uchaguzi wa Chadema. Na kwenye makundi sogozi ya kijamii, makundi ya WhatsApp na makundi mengine, watu wanajadili kuhusu Chadema. Hiki ni kielelezo kwamba chama hiki sio kwamba tu kinapendwa na kukubalika, bali kimebeba matumaini makubwa ya Watanzania, na Watanzania wanakiombea mema. Matumaini haya ambayo chama hiki kimebeba ni matumaini ambayo Watanzania wanaamini kwamba Chadema imeshikilia mustakabali wa taifa hili na kwamba siku moja kinaweza kuongoza dola. Lakini kuna mchuano ambao unaendelea kwa sasa wa nafasi mbalimbali za uchaguzi ndani ya chama ambao unaonyesha kukua kwa demokrasia. Chama chetu si kama vyama vingine ambavyo vinakosa ushindani katika baadhi ya nafasi za kisiasa. Chama chetu kinaruhusu ushindani katika nafasi zote za kisiasa za ndani ya chama. Kwa hiyo ndio maana nafasi zetu zinagombewa. Sisi hatufanani hata kidogo na baadhi ya vyama ambavyo baadhi ya nafasi huwa inabaki kwa mtu mmoja, inakuwa na sole mandate ya mtu mmoja. Kwa mfano, Ndani ya Chama cha Mapinduzi nafasi ya mwenyekiti huwa haigombewi na fomu inakuwaga moja, wanaficha fomu. Vijana wa mjini wanasema wanaficha white. Sisi tunaruhusu nafasi zote ziweze kugombewa. Na mchakato huu wa kidemokrasia ambao unafanyika ndani ya chama chetu unasaidia kuchechemua demokrasia, na ukuaji wa demokrasia ndani ya chama unatufanya kuaminiwa na wananchi. Na imani ya wananchi inapimwa kwa namna nyingi. Namna mojawapo ya kupima imani ya wananchi kwetu ni kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 ambako kwenye nafasi ya mgombea urais kwa matokeo yaliyotangazwa, mgombea alipata karibu asilimia 40 ya kura, karibu asilimia 40 ya kura. Na katika historia ya uchaguzi wa nchi yetu haikuwahi kutokea kabla ya hapo na baada ya hapo kwa mgombea kuweza kutangazwa kupata asilimia hizo za kura, licha ya changamoto mbalimbali zinazotokana na mifumo ya uchaguzi na kukosekana kwa uhuru kwa tume ya uchaguzi. Kwa pamoja na kwamba tume ya uchaguzi haikuwa huru, lakini bado iliweza kumtangaza mgombea wetu kuweza kupata angalau asilimia 40. Imani ya wananchi ndani ya Chadema. Lakini pamoja na imani hiyo, tumekuwa katika uchaguzi huu ndani ya chama ambao umeibua makundi tofauti tofauti, hisia tofauti tofauti, pamoja na mitazamo tofauti kuelekea tarehe 21 Januari ambao ni siku ya uchaguzi. Na tofauti hizo zimetengeneza kasoro, na zipo kasoro nyingi. Na kasoro hizi sio kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo peke yake. Kasoro hizi zimekuwepo kwa vyama vingi. Lakini sisi tunazungumza hapa kwa sababu tunaona kuna baadhi ya kasoro ambazo zimejitokeza kwenye kuelekea uchaguzi ambazo zinaweza kuathiri hali ya demokrasia ndani ya chama chetu na pengine zikafifisha matumaini ya Watanzania wanaotuamini. Kwa hiyo nimekuiteni hapa kwanza kuainisha baadhi ya kasoro hizo, lakini pia kutoa mapendekezo yani kitu gani kifanyike kuelekea tarehe 21 na baada ya tarehe 21. Kwa kasoro ambazo, moja, tumekuwa na wapambe wa wagombea ambao wamekosa nidhamu kwa chama na kwa wagombea ambao hawaungi mkono. Sasa kwa mujibu wa mwongozo wa taratibu za kuendesha kampeni za uchaguzi ndani ya chama toleo la mwaka 2012, kifungu cha pili kifungu kidogo cha 3 kinasema, naomba kunukuu, itakuwa ni marufuku kwa mgombea au wapambe wake kusambaza taarifa zenye lengo la kukashifu mgombea au kiongozi wa chama. Sasa pamoja na zuio hilo ambalo lipo kikatiba, kama nilivyosema ni mwongozo wa chama. Sasa pamoja na kwamba mwongozo umetoa hilo katazo la kutoa lugha za kashfa au lugha mbaya, lakini tumeshuhudia kuna maneno makali, maneno ya kashfa na matusi ambayo yamekuwa yakitolewa kwa pande zote ambazo zinashiriki katika huu uchaguzi. Na bahati mbaya ni kwamba yako maneno ambayo mengine hayana staha yametumika kwa viongozi wetu. Na hapa sio sizungumzi upande mmoja, nazungumza pande zote ambazo zinashiriki katika huu uchaguzi. Tumeshuhudia baadhi ya watu wanajiita wanachama na ni wapambe wa wafuasi au wapambe ama wafuasi wa wagombea, wakitumia maneno kama fulani ni mropokaji, wakitumia maneno kama fulani amehongwa, fulani ni mbeba mikoba, fulani ni dalali. Hasa hatuwezi kuwa na chama cha siasa ambacho watu wanaamua kutumia maneno na lugha zisizofaa katika kutafuta kura. Kwa hiyo hatuamini, mimi binafsi siamini kama kudhalilisha upande mmoja kuna kusaidia kutafuta kura za upande wa pili. Kasoro nyingine, tumekuwa na kampeni ambazo zinaharibu haiba za wagombea na viongozi wetu. Character assassination.